Lake langu.
Vipi?
Hamna.
Nimekwambia nenda kacheza kwa mama mtoto. Vipi?
Sawa brother, nimekuelewa. Lakini dada, mbona unanyanyasa moyo wangu dada? Kumbe nielewe basi.
Sasa ni kwele kitu gani? Eh? Yaani wewe tangu muda na kuangalia tu unalapu, yaani watu sasa hivi waongee na maneno, wanaongea na vitendo baba. Hela yenyewe huna, unanipigia kelele. Mtu wenyewe uko hapa na kuangalia hivi. Hivi nikusaidie, unasaidika wewe?
Dada, mbona hivyo unataka nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Usiniletee uchuru hapa. Ulie kisani, kafanani. Hivi kimfano nikikwambia labda kodi yangu imeisha hapa ofisini kwangu, unanilipia nini?
Sawa, hela sasa zinatafutwa dada, kwani kitu gani?
Toa hela, kama kodi kitu gani toa hela. Mimi ukitoa hela tu mambo yanakuwa fresh. Kazunguke, tafuta, utafute akili, ukija hapa nataka hela, sitaki maneno mimi. Mimi mwenyewe kuongea naweza.
Kubaliane kwanza, kutafuta nitatafuta tu.
Hivi unajua nachekesha. Tena ngoja nikuinamie sasa ndo nisikize vizuri. Nenda katafute pesa. Mimi siwezi kuongea hapa, nataka hapa.
Acha dharau dada.
Umenielewa eh? Nenda. Fresh, hamna shida.
Tasomana tu lakini.
Fresh, fresh, haina shida.
Wewe umesema shida hela. Fresh tu, mimi ngoja nikapambane, mimi nitakurudia tu. Ngoja nikapambane.
Anko, shikamoo. Anko, shikamoo.
Maraba.
Wewe mbona kama una mawazo?
Wewe mtu mwenye mawazo kimwangalia unamjua? Unataka kunichanganya. Mtu mwenyewe unakuja hata kusalimia usalimii.
Anko, simekusalimia hapo kasema marahaba.
Kumbe umesalimia anko.
Eh.
Maraba.
Anko, upo sawa kweli wewe?
Hivi mtoto bwana unanichanganya? Watu tuna mawazo yetu, eti mawazo. Watu tumekaa tumetulia, afu tena ukaona changanya changanya. Toka hapa, nenda ndani.
Wala mjomba kama mkali sana. Kweli mjomba ni mama jamani.
Wewe unasemaje wewe? Unataka kuchanganya akili. Sada jamani.
Kwani mtu anaomba msaada?
Sada.
Ah, sasa sio kila mtu anaomba msaada basi tumsaidie. Sio, unanielewa? Wengine unawaacha, wengine matapeli tu hapo. Twende bwana.
Baby, sio vizuri. Mwanangu, sio vizuri bana.
Lakini anaonekana kama ana shida wewe.
Ona. Ana shida, ona alivyokaa.
Njoo basi.
Shukrani sana brother. Msaada jamani. Sada. Sada. Sada jamani. Sada.
Maskini wewe. Umekaa hapa tokea muda gani ndugu yangu?
Nimekaa muda mrefu sana brother, afu jua kali yani.
Si, kweli jamani, kweli wa Tanzania 600 kweli?
Umenichanga. Miasi.
Ah, pole sana. Ina maana Watanzania hawakuoni jinsi ulivyo kweli jamani.
Da. Unajua tena, saidie brother. Wewe unaonekana Mtanzania mwenye.
Kwa ndugu yangu.
Da, shukrani sana brother, shukrani.
Mungu atakusaidia bwana.
Mungu akuongezee. Shukrani sana brother. Nashukuru sana Watanzania wamenisaidia. Huyu mtoto hapa, mtoto hawezi kuruka. Hapa mtukufu Nyamiela hapa. Hapa we. Yaani Tulia we mtoto, vipi mbona haraka? Mtu mwenye mihela ishakuja. Wewe si ulikuwa unanikazia nini? Oh, una hela nini? Sasa nishakuja na kibunda una.
Wewe usiniambie.
Wewe usisema nitafute kibunda, nishatafuta.
Ndio maana huja na mashamshamo leo. Alete basi.
Tuongee kwanza.
Mimi nishakukubalia, sio kuongea, nishakukubalia tena namba hiyo tu hela baba.
Kwa hiyo
Hamna shida, nimekubalia.
ushamuelewa muuni hapa.
Jambo eh? Ongea na mtoto.
Hamna.
Nenda kwa mama, kacheze kwa mama. Nenda kwa mama. Kwa mama eh? Eh, nenda kwa mama. Nenda kwa mama.
Hela yangu! Hela yangu!
Vipi?
Hamna.
Nimekwambia nenda kacheze kwa mama mtoto. Vipi?
Sawa brother, nimekuelewa.